Mgeni yoyote anapoingia anakutana na afisa uhamiaji, anamwambia karibu, na anapoondoka anaagana naye. Nyinyi ni receptionist, nyinyi ndiyo sura ya Tanzania, nyinyi ndiyo mmebeba ukarimu wetu, nyinyi ndiyo mmebeba utamaduni wetu. Mnapaswa kuwa mfano wa kuigwa. Vyombo vingine vyote vitakapokutana na mgeni, nyinyi ndio expert wa eneo hilo. Mgeni ana namna anavyokaribishwa. Wako wengine wanageuza maslahi wanapomwona mgeni, na sio tu anapoingia na kutoka, bali hata anapokuwa katika shughuli zake, you are still in charge of all the foreigners in our country, whether they are investors, whether they are tourists, nyinyi ndio in charge. Na mteja wenu mkubwa ni anayeingia na kutoka, na hususan wageni. Unapomkuta mgeni anababaishwa hata huku mtaani, please draw interest ya kujua huyu mgeni niliyemkaribisha mimi afisa uhamiaji, huku mbona namuona anababaishwa. Take interest hata kama huko hauko kikazi, ili usort out, kwa sababu nyie ni wanadiplomasia namba moja. Nyie ndio wanadiplomasia namba moja mnayewakilisha mamlaka zetu za nchi. Mkilitambua hilo, mkalisimamia, mkachanganya na ule wimbo mlioimba wa maadili, mimi hotuba yangu ingeweza kuwa imeishia. So the minimum elimu ya afisa wa uhamiaji, hata askari wa kawaida, lazima iwe labda diploma and above. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni diplomat. Afisa uhamiaji ni diplomat. Kwa hiyo wale vijana vijana mlioko hapa, kama mmekalizika na hizo force number mlizonazo na hizo crown, halafu hauna hata ka diploma, huwezi hata kujua lugha mbili tatu, wewe sio afisa wa uhamiaji, hujishughulishi, hautafika kwenye level ya hawa makamishina. Hawa walipita njia tofauti, lakini nyie vijana mna njia tofauti. Someni. Mbona hapa hampigi makofi? Someni, kwa sababu kufika huku baadaye patakuwa pagumu sana. Uongo shehe? Patakuwa pagumu sana. Ilianza kama idara ile inaenda inaenda, baadaye hatujui itakuwa nini, lakini kimsingi tunataka pale anapotokea afisa uhamiaji against mgeni awe anaweza kuongea Kiarabu, aongee Kichina, aongee Kifaransa, aongee Kiingereza vizuri, fluent. Tena Kiingereza you need to speak it fluently. Sio afisa uhamiaji naona babaisha babaisha kama wengine. Ndio maana tunasema lazima waanzie aliyepata form 4 division 3. Atashika, atafanya kazi za kawaida, lakini pia lazima awe na kauwezo kuweza hata kujiendeleza, lakini pia awe na uwezo hata wa communicate na mgeni. Afisa uhamiaji ni performance, ni kazi anayofanya anapokutana na mgeni, anavyokaribisha watu nchini na kuwaruhusu watoke nchini, ana behave. Sio unafika pale unakuta kwenye dirisha pale mgeni lazima uonyeshe utofauti, ile hospitality, ile diplomasia approach Pale airport mgeni anazubaishwa zubaishwa, ukitokea afisa uhamiaji akuone kwamba wewe ndio kimbilio. Maana kwetu tuna vyombo vingi vingi na kila mtu ana kazi yake, lakini akitokea afisa uhamiaji, wewe ndio expert wa wageni. Tena nawaomba na nimetia mkazo hapa kwa sababu naona kama kuna laxities, kuna changamoto kidogo. Tamani tuwe kama wenzetu wa nchi zingine, calmness, utulivu pale kwenye dirisha, sio mtu anakuja pale just stand properly. Pengine picha haichukuliki vizuri, basi wewe pale unafoka foka umenunanuna. Lazima umwambie you are welcome, this is Tanzania, we have this and this. Kwanza lazima mjifunze hata marketing ya kumarket utalii, na muwe hata mna maneno ya kusema where do you want to go? You want to go to Ngorongoro? You want to go to where? Utaja maeneo ya Kojani, Mpemba, or you want to go where?
Maisha kwa staili ya 3 2 1 choma.
Kwa hiyo unaanza pale kufanya, unaanza kufanya nini? Una promote, unaanza kupromote pale. Kama anakwambia my plan is to go to Serengeti, anambia no. Do you know Ngorongoro? Yes, lazima uwe kwanza. Nini mnatakiwa mjue utalii, yaani mjue kila kitu kilichopo nchi yetu. Akiingia tu pale anakutana pale afisa uhamiaji anamweleza haya, kutoka pale kutana hapo, anasema watu wako organized. Sasa hili nitasema hata kule kwenye chuo, sijui mnafundisha nani kama mnafundisha sawa sawa. Wanafundisha, mnafundishwa customer care, mnafundishwa, lakini hamjafundishwa utalii. Mnatakiwa mfundishwe utalii. Nitaenda kuongea na wanaohusika. Hizi ni feeling zangu, lakini ningetamani mfundishwe na utalii. Katika masomo mnayofundishwa, mfundishwe na utalii ili mvijue vivutio, mwajue wanyama, mfanye nini, kwa sababu nyinyi ni tour guide. Nataka maafisa wa uhamiaji